Ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atan saliha, au kama kala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal ameumba ulimwengu na hali zake. Wa khalaqnakum azwajan, akatuumba sisi mbea mbili, mke na mume. Ameumba mke na mume kwa sababu mke na mume wanahitajiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba sisi na kuwaumba wanawake, akajalia wanawake wana hali zao, wana saikolojia yao na wanaume. Allah anasema wa min ayatihi, katika ishara zake za kuona, ayatu mar'ia, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ametuumbia kutokamana na nafsi zetu sisi wenzetu, wametokamana na sisi, litaskunu ilaiha, tupate utulivu. Wallahi, hata umiliki magari makampuni, kama hujapata mke unahisi kuna kitu bado, utulivu. Hata usingizi wa mke na mume ni tofauti na usingizi ule wa kisela. Hata tendo la ndoa ukilifanya nje ya ndoa halina utulivu kama ukilifanya ndani ya ndoa. Wanawake wasingetokamana na sisi, kusingekuwa na utulivu kama ni jamii ya ng'ombe, mbuzi, lakini wametokamana na sisi, na pamoja wametokamana na sisi hawafanani bado na sisi. Wangefanana na sisi hakuna utulivu pia, wangekuwa na ndevu na sauti nene na ukomavu. Wao ni riqatun, matirio yao waloumbwa na Mwenyezi Mungu ni malaini malaini, ni simple, bali wenzetu wana mapambo, yani wale wamepambwa. Allah sema zuyina linnasi hubbu ashahawati minan nisa. Kitaalamu mwanamke ameumbiwa el-istimaa, kusikiliza, na kitaalamu mwanaume ameumbiwa kushufu, kuona, nadhar. Ala ya kusikia na kuona hii ina umuhimu kuliko hii, na ndio maana ikitajwa kwenye Qur'ani hutangulizwa inna Allaha sami'un basir, hutaona basirun samia. Ama mwanamke ukimpa sauti tamu, maneno mazuri, lugha nzuri, huyu mwanamke wewe umemroga. Huyu mwanamke hisia zake zitakuwa kamilifu, atakuwa na hisia hali ya juu sana mwanamke. Kila mwanaume ajipange anapochukua mke, ajipange anapochukua mke kumpa lugha nzuri, la haula wala quwata, kumpa lugha zilizokuwa nzuri au lugha zilizokuwa njema kabisa. Tuangalie mahusiano yetu au maumbile yetu. Kimaumbile Mwenyezi Mungu ana sifa zake, na hizo sifa akaziweka kwa mwanaume pia. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu, na wivu wake yati almar'u ma harrama Allahu alayhi. Lakini pili, Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa. Huu ndo ugomvi wake mkubwa, na ukifa umemshirikisha huna msamaha. Na hizi sifa mbili hizi mwanaume anazo. Mwanamume ana wivu sana. Mwanamume ana wivu. Watu hujua mwanamke ana wivu, mwanamume ndo ana wivu. Mwanamume masaa mawili ya kuone We darueshi umesimama na mkewe, kila akipita mwaongea, hafu hata hasikii. Lazima apite karibu na nyinyi. Aseme shekhe, vipi, kuna kitu tukukirimu, tukusaidie bwana? Hahitaji kukusaidia, anajitambulisha, siko mbali, niko hapa. Na huyu hayuko single huyu. Hapa kwangu kuna dua za kukesha usiku, lakini watu waje na ahli zao kwa ruhusa. Mwanamke mmoja akamwaga mume wake hovyo hovyo, tunaenda kwa Sheikh Michael kukesha. Sasa huyo shehe gani huyo, wake za watu waenda kukesha huyo? Wivu ule umemshika. Haki yake, haki yake. Hapo wanaume wenye wivu wanamwambia mke wake, umemsikia Sheikh Michael ninavyokuwa na wivu na sio wivu huo wa kwako, nitakurekebisha muda mchache. Hatutaki wivu wa ovyo ovyo, pia tunataka wivu ulioenda shule, kwa sababu wivu wa ovyo ovyo ni hatari. Allah anampenda mwenye wivu, lakini bighairi mutaaddida, usiochupa mpaka. Wivu wa kuvuka mpaka ni haramu, kwa sababu wivu wa kuvuka mpaka kitaalamu unasababisha mauaji. Kwa sababu mtu akiwa na wivu, wewe dada, mume wako mwenye wivu uliopitiliza, si kwamba kukuaibisha tu mbele za watu na kukuvuta, mimi sitaki uende na huyo, sitaki uende na huyo, pia anaweza akasababisha mauaji, anaweza akahamaki akakudunga kisu kwa sababu ya wivu. Wivu ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo sifa ya mwanzo ya mwanaume ana wivu. Sifa ya pili, kisima cha mfalme mwingine hachoti. Mwanamume yoyote, jamanini nisikilizeni, mwanamume yoyote hapendi kula mifupa ya mwenziwe. Mwanaume yoyote anataka mwanamke bikra. Mwanaume yoyote anataka mwanamke mwari aanze yeye. Na hili lina maana kwa sababu mwanamume hafikirii hapa karibu, anafikiria maisha ya mbeleni, kwa sababu kitaalamu mwanamke ana akili kubwa kuliko ya mwanaume, kwa sababu anaweza kufanya vitu vinne kwa wakati mmoja, lakini mwanaume hata viwili vinamshinda. IQ ya mwanaume ndogo tu, mwanamke akili yake ni kubwa. Msiwache katika ushauri. Lakini kuna kitu kinaitwa condenser resistance, kuchuja kile kitu unachokifikiria. Mwanamke yeye hakuwekewa hicho. Akili yake ni kubwa, lakini ikifikiria jambo hajawekewa chujio la kuangalia lina hasara lina faida, ili hajawekewa. Sasa mwanaume tunaposema akili yake ni kubwa, kimaumbile ni ndogo, lakini ni kubwa kwa sababu inajua kuchuja maamuzi. Inajua kuchuja maamuzi. Yaani mwanamume akipata jambo likamhamakisha, uliweka mkononi, anaangalia faida na hasara. Tena mara nyingi anaangalia faida endelevu, hasa awe muumini. Kwa sababu hii tu Allah akampa fadhila, asema sasa arrijalu qawwamuna ala nisa, sio an-nisa qawwamati ala rijal. Hapa pataharibika mambo mengi sana. Amsimamie mwenziwe, sababu mwenziwe akiamua jambo na akiamua kitu kishaamua, hana pa kwenda, ni yatima, lakini anaweza kuambia nipe talaka yangu sasa hivi, nipe, nipe, na ukiniacha leo kesho naolewa. Wewe umefikiria, lakini hata hafikirii vitoto hivi kwamba hakuna mwanaume anaweza kuwabeba, hafikirii. Mara nyingine mara akapewa kweli, siku mbili tatu apata tabu, aanza kusema kaniacha bure, sijamfanya kitu, atafuta kwa wajumbe sasa ili arudi kwa mume wake. Wakati unadai talaka ulikuwa hujaona hili. Hii fadhila Mwenyezi Mungu kawapa wanaume. Sasa mwanamume, kitu cha mwanzo, hapendi kushirikishwa. Ndo maana ana imani anayeoa mjane au mtalaka. Tena bwana, wengi hawataki wajane wale walioachwa. Mtu humtaka mtalaka, hamtaki mtalaka, anamtaka mjane. Ukiona watu wanakataa wajane, si kwamba kishazaa pamoja na wivu, anaona hawa, kwa sababu changamoto ya ndoa, Mwanamke akili yake haichuji mambo, na wala si kwamba tunawatukana. Alianza kusema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambia wanawake dini yao ndogo na akili pia, kwa upungufu wa dini na akili. Alisema dini yao ndogo na akili yao pia. Lakini mwanamke mwenye hekima alimuuliza Mtume akamfahamisha, wama nuksani dinin wa aqlin ya Rasulallah, nini upungufu wa dini na akili? Mtume akabainisha, huko siendi. Au acha niseme, alisema la tuadina alfaridha, hamtekelezi nyinyi faradhi sawa sawa. Wafikiri ukimchukua mwanamume wa miaka 70 ukipima sala zake na mwanamke wa miaka 70 zitakuwa sawa? Siku nyingine hauko tahara, huswali, hufungi. Huo ndio upungufu wa dini. Na akili ndio kama hivyo. Hata katika masala ya ushahidi, lazima akikosekana mwanamume basi wapatikane wanawake wawili, rajulun wa mraatan, watudhakir ihdahuma ukhra. So mwanamke pia si mfasaha. Sasa hapa kumuoa mwanamke alotalikiwa, unamkuta kaachwa vibaya, hana mbele hana nyuma, wamlea, lakini watokea ushetani tu kwamba mtalaka wake atakaongee naye, aongee nini na wewe na kati. Mara nyingine hata hawajazaa. Hii inasumbua sana. Wallahi ni juzi tu mtu mmoja kamleta mkewe, amkuta aongea na mtalaka wake na hawana mtoto. Ambia hata shekhe wangezaa. Mimi nikamwambia hata wangezaa, kuna sehemu nyingi za kuongea kuhusu mtoto. Mtoto aandikishwe ustawi wa jamii, kalipe huko. Hakuna ustawi wa jamii, ni muelewa huyo mtu, basi kuna baba kuna mama. Hii ni management nyingine, maisha mengine haya. Ndio maana mwanamume ana focus, anaangalia mbele, ana wivu. Ndoa nyingi wajane wastiriwe, na kuna imani kubwa kuishi na wao, lakini muda mchache tayari anza kutongozwa na watalaka. Hii si sawa kabisa, si sawa. Ndo maana vagina wanaume wanamuuliza mwanamke. Kuna wanaume wengine yani kama huna bikra kuacha kabisa, hakuna changamoto. Na Allah aliweka hiyo usichana kwa sababu maalum. So mwanamke ukimkuta msichana mtaachana kwa mengine kabisa, hakuna changamoto hizo, hakuna. Wamama, eleweni, mwanamume ana wivu. Hivyo saikolojia inasema mwanamume ni mgumu sana kusamehe. Akikufumania hiyo ndoa haipo, ila mwepesi kusahau. Muombe Mungu asahau. Mwanamume asikukute tu na tendo, akute tu namba imeingia bahati mbaya, ni mgumu kukuelewa. Kila akienda mashariki anasema huo wimbo wa taifa, hata awe shekhe. Mgumu sana kusamehe. Usimtende mumeo. Kisima cha mfalme mwingine hachoti. Kuwa na adabu. Mwanaume mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Akishasahau ndo lishatoka. Aweza akafanya kazi pahala na mtu alitaka kumchukulia mke wake au kamchukulia. Ila mwanamke yeye mkinyume, mwepesi sana kusamehe, lakini mgumu kusahau. Mwanamke hata akufumania anabeba vyombo vyake, ushandhalilisha wewe, ukienda tu mimi uko mzima nitapigia magoti, ngoja nimeona nile tu nirudi tu kulea watoto. Mwepesi kusamehe, basi nishakusamehe. Umemtia kofi jana, nishakusamehe. Wallahi mgumu kusahau. Sasa huyu ndo mbaya zaidi kuliko huyu mgumu kusamehe, kwa sababu mwanamke ukimpa action moja tu, kila action moja inatoa 10% za kukupenda. Kila action moja. Na mkeo akikuamini we mfalme, yani kuna wanawake hasa umkute mwari akuone we ni ustadhi, Umuoneshe mapenzi ndo haya. Huyu mwanamke anakuamini kuliko babake mzazi. Yaani baada ya kumwamini Allah anakuamini wewe. Ukiaminiwa na mwanamke raha. Yaani ukimwona mwanamke ana wivu, wivu wa wanaume, ukimwona mkeo ana wivu, alishaondosha uaminifu kwako. Yaani mwanamke anaambiwa, dada wewe, mume wako tumemwona anafunga susta flies zipu katoka guest house. Anasema labda akaenda kumfanyia mtu rukia. Hawezi. Baba fulani hawezi. Wewe hawezi mume wangu. Ndio kisha kuamini. Siku akose kukuamini uanze kuingiza action, umekwisha. Na mwanamke akiwa hakuamini, ukiona tu ba fulani umeenda wapi, ukiona hakuamini, pia kiwango cha mapenzi kimeporomoka. Hilo halina mjadala, ndio saikolojia ilivyo. Na akiwa hakuamini, hatakuamini tena mpaka anaingia kaburini. Ipo kazi ya ziada. Yaani ukiona mpenzi wako anakuamini, kuwa makini sana. Kwa sababu yani mwanamke mmoja anakutana naye ambia, Sheikh Othman, mimi nilikuwa namuamini mume wangu, hata akiniambia kiama kesho naambia kweli lazima kisimame. Lakini hivi sasa simuamini kwa mguu wa sisimizi, hata aniambie kumekucha siamini mpaka nitoe shingo nje nikiona kumekucha. Hata nisikie mvua kwenye bati inanyesha, akiambia kunanyesha, simuamini, simuamini. Ndo ashakutoa moyoni. Na mwanamke akikutoa moyoni umpapase vipi? Mwanamke ana 99% za hisia. Ana testosterone moja tu ya kushawishi, lakini ana hisia 99. Wewe una hisia moja tu, lakini zote zina lock. Hata umpapase vipi hana hisia, zinaondoka. Yaani kuna baadhi ya wanawake mpaka wanatumia dawa kuleta hisia, zimeblock na dawa zinashindwa. Hahamasiki tena. Ukimwona mwanamke hahamasiki, huyo ashakutoa rohoni. Kwa sababu mmezaa tu. Kwa sababu kitaalamu Mungu alivyoumba, kadri mwanamke anavyozidi kuzeeka ndo anavyozidi kuwa na hisia hatari. Midamu hajafunga periodi zake ndo anakuwa hatari. Sio anayekuwa hatari eti kitoto kidogo kichinchidi. Kila umri, hasa akifika miaka 40, acha nisiaseme mengi hapo. Yaani akifika miaka 40, si mchezo. Ufikiri Mtume yeye kuwa na miaka midogo na Saida Khadija, kuna siri hapo ndani yake. Ndio utaelewa. Ndio utaelewa. Kwa hiyo mwanamke mgumu sana kusahau, ila mwepesi kusamehe. Mwanamume ni mgumu sana kusamehe, mwepesi kusahau. Sasa ili haya yatengenezeke katika mazingira, lazima mume umpate mke rafiki na mke naye ampate mume rafiki. Nikuulize, mke wako ni mke tu au ni mke rafiki? Maanake kuna mke na mke, lakini si mke rafiki, na kuna mume na mume, lakini si mume rafiki. Unajua rafiki yako mnaweza ukamweleza lolote, hata aibu yako rafiki. Uzinifu ni jambo baya, kile da mwanangu, jana bwana, da shehe wangu lilibinjuka, astaghfirullah, lakini usiseme kwa sababu ni rafiki unamwambia. Binti anaweza akawa ni mjamzito, watu wote wasijue, kamficha mama yake, kamficha babake, kamficha dadake, lakini akaenda kumwambia shoga yake, shoga, nimenasa na mimba ya fulani. Hey. Kwa nini kamwambia? Sababu rafiki yake. Na wewe ukiwa na mke rafiki, hamna siri baina yenu. Ndio maana hata mkibadilisha nguo hakuna anayemwambia mwenzie toka basi navaa nguo, wala hakuna anayemuonea aibu mwenziwe. Mke wako anaweza kuiona alama iko mwilini mwako ile, hata mamako haijui, lakini namba zako 4 za muamala Tigo Pesa hazijui. Ndio ujue hichi kiama hichi. Kiwanja ulichonunua Kigamboni hajui, yaani wanajua madalali na ndugu zako. Yaani kuna hatari siku ya kufa viwanja vyako vikarithiwa na madalali, si ndio wanaojua? Kwa hiyo ili kwanza Mtu awe mke rafiki na awe mume rafiki, mkikaa mwambiane, mke wangu baya zuri, tusifichane, tupasuane ukweli. Huyu mke hata akitongozwa anakuambia mapema, baba fulani namuona mwenzio kila akija macho hivi, kila akija anapiga piga jicho hivi. Si unaona wote sisi tunao vijana vijana hapa, wale vijana wenye macho juu juu hivi, lakini vijana wangu hawana macho. Lazima uambiwe. Anahifadhi macho yule. Lazima uambiwe vitu kama hivi. Lakini kwa sababu hatuna wake rafiki. Angalia mume siku moja alibadilisha laini ya simu, Sheikh Almas. Kanunua laini mpya. Yuko sebleni tu, mke wake yuko chumbani. Akasema ngoja nimfanyie surprise mke wangu, nimwambie nimenunua laini mpya. Ambia hello baby. Yule naye kuona namba mpya kaka na akili za kutongozwa tongozwa tu. Kashusha sauti. Hello my dear. Nipigie baadaye ili linguruwe langu liko hapa ndani. Akaambia inna lillahi. We nguruwe nani? Nguruwe nani? Mimi si ndo mume wako. Ah, samani. Unaona sasa? Usaliti. Unaitwa mbwa, unaitwa nguruwe wewe. Anajasata mughalladha. Lenu si moja. Unajua maana ya zawaji ni kuchanganyika mkawa kitu kimoja, taarifu yake. Kwa hiyo ili mkeo awe mke rafiki, sio mfumanie na barua za watu ndo aanze anakuambia yeye mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi ili sasa mkeo awe mke rafiki na wewe uwe mume rafiki. Kwanza kusiwe na siri baina yenu, na ili hayo yawepo, kuna mambo mawili ya kuyafanya ili kumtengeneza mke awe mke rafiki. Ni vizuri wewe kujua madhaifu yake ili kumstiri, na yeye ajue madhaifu yako. Kama udhaifu wa mke wako hajui soma, basi si ukoo mzima kwamba mimi mama fulani amenunua tu, anaweza hata akanchomea nyiraka akafungia maandazi. Hajui soma, hajui darasa. Na pakiwa pahala pa kusoma, mmeingia pahala itakiwa muandike, basi unamwahi unamwandikia, ngoja ngoja my dear nikusaidie. Kumbe hajui soma. Huyo atakupenda. Hata wewe mke, jua madhaifu ya mume wako. Mume wangu hajui usafi, hajui kujinyosha, akitoka na matongotongo hivi na hivi. Sasa wewe usikubali. Kuna baadhi ya wanaume shaghala baghala, lakini baada ya kumpata huyo mke rafiki amekuwa very smart. Amekuwa very smart, anakuonesha dunia ndio hii, ulimwengu ndio huu. Lazima umpende. Mimi zamani nilikuwa najiona mjanja. Nilikuwa mjanja, basi kila saa naenda kununua chakula huko supermarket na nini, biriani. Lakini nilipompata mke rafiki, sasa unaenda kununua, mbona mimi naweza kupika nzuri kuliko ile, utaacha kumpenda. Sasa huyu hapa hapa hatari. Zamani tulikuwa tukikusanyika hapa twanunua vyakula mahotelini. Sasa mke rafiki, huu ni udhaifu, anavipikia hapa hapa, utaacha kumpenda? Huu ni udhaifu, kaujua. Kwa hiyo anajua hujui kitu katika dunia, anakuweka sawa. Hili ni jepesi kujua madhaifu ya mwenzio ukamsaidia. Mke wangu ana udhaifu wake. Udhaifu wako nini? Yaani wewe ukipita mke wangu hata mbele. Ndio hiyo kujiongeza, hiyo mada ya Sheikh Omar hiyo. Hii mada ya kujiongeza muhimu sana. Mimi na mabinti hapa, ilikuwa zamani hata umtume kitu hapa, hebu toa hilo boksi, basi ainama kama hivyo hivyo, watu wote waona TV. Huko nikujiongeza huku, chutama, okota. Usioneshe watu mizigo mingine bwana. Watu wafikiria vingine, waharibu somo za watu, kisha waandaa iftari bwana. Jiongeze. Sasa unakuta hata mke unamsaidia, ukiona kuna baba zako, ukiona kuna wanaume, usikatishe katize ovyo pale bwana. Hii kujiongeza, anaona nimeheshimika. Mimi mmoja kati ya wake zangu bwana ana raha sana. Alivyokuja nikamwambia hizi baibui hizi za kisichana sichana, sio za Kiislamu hizi. Unajiona umevaa lakini uko mtupu. Nilikuwa nakusubiria nikikuoa tu nikuvalishe nguo za Kiislamu. Yaani sasa hivi kila akipita, bwana ndo siku hizi haya mashungi. Angalia wale ndugu zake wanaona wivu na yanakupendeza. Alafu unajiona mama ustazi ustazi sana. Ngambia ndo mama ustazi mwenyewe huyo. Nao wanaiga.
Asema mume wangu alikuambia hivi, nilikuwa hata siheshimiki hivi. Kwa hiyo na sisi hatuheshimiki hivi. Ambia wewe unavyojiona unastahili nikuite dada, mfano wake. Haya madhaifu. Lakini ukishajua madhaifu yake mwenzio, upate kumsaidia, atakuwa mwenza rafiki. Hilo ni dogo, kubwa zaidi ni wewe sasa kujua mapungufu yako. Ni wewe kujua mapungufu yako. Mapungufu ni kitu kizito zaidi kuliko madhaifu. Mfano, mwanamke kujua mapungufu yake yanasababisha wewe umbebe. Mfano, mwanamke ana mapungufu, pengine nafsi yake inatoa harufu. Hivi vinatokea jamanini, eh? Hivi vitu hivi, hakuna kitu kigumu kama kumpasulia mwenza wako una kitu kadhaa. Huyo mume tu awe ananuka mdomo, umwambie mume wangu unanuka mdomo, uone kivumbi kitakachotokea. Na vile unavyompenda unajaribu kumlinda. Sasa wewe baba, usikubali kutoa kibanzi katika jicho lako, katika jicho la mwenzio, na kati kwako kuna boriti nzima. Kwanza kabisa, Sayyidina Ali kana yukallibu kafahu wa yukhatibu nafsahu, akigeuza viganja vyake akisema nafsi yako. Wewe iseme nafsi yako, jigundue, ndio hii kujiongeza, jijue mwenyewe kabla hujaambiwa kwamba mimi bwana, piga uagaragaza, mimi nina harufu mbaya ya jasho, mimi na mdomo unatoa harufu hivi. Usisubiri kuambiwa hivi, vinavunja ndoa, vinafunga nafsi hatari. Hasa umpate mume kama mimi Othman Michael, Mungu kampa neema, unapita kule, yani ukiwa na harufu ya nyuki tu ashakujua hiyo nyuki imepita hapa. Usafi. Mengine ni maradhi. Kwa hiyo unakuta saa nyingine maskini mwanamke nafsi yake inanuka hatari, ina harufu kali. Haya ni maradhi, yanaweza yakasababishwa na urinary system au mashetani. Mtu akiwa na UTI sugu ile akawa la haula, utafikiri kafa panya ndani. Hichi kitanda hata kiwe 6 kwa 6, moyo utajifunga au sakh, kutoa uchafu katika nafsi. Mwanamke, haya ni mapungufu yako haya. Haya itakiwa uyajue mwenyewe mapema. Ukiyajua kwamba mimi nina mapungufu haya, hutokubali kukutana na huyo baba mpaka ujiandae sana. Ujikaushe, upake miski, utafute madawa. Mimi nishakutana na wao kina baba, mitakataka nyingi zinatoka kule. Shekhe, mpaka najisikia kuchefukwa na roho. Vitu ninavyovichukia kukutana na mke wangu. Ushamwambia, nashindwa kumwambia. Na wewe kwa sababu hujijui, kila saa hujipeleka peleka, tujifunike shuka moja, ataweza wapi? Unaona mchezo. Na wewe baba hivyo hivyo, mdomo hatari na mswaki yenyewe hutaki. Na kila saa unataka mabusu. Ndio kila bwana niache wala mistaki bwana. Kumbe anakukwepa kijanja. Ndio unamkuta mtu kukwambia hakuambii, ila kila siku dua zake ukimuona yupo khushui, pengine ananiombea dua. Ndio anakuombea dua, sema Mungu muue huyu jamaa huyu, yani akifa huyu alhamdulillah, niache. Kwa hiyo kuna watu wanawenza wao wanaomba wafe. Kwa hiyo tambua mapungufu yako, lakini jua madhaifu ya mwenzio. Madhaifu ni kitu kinaondoka, hajui kusoma, akisoma si ashaisha. Mapungufu hasa kina mama, anna atyaba tib ilma, manukato mazuri maji. Wahdi anfihi, chunga pua yake na jicho la mume wako. Fala yashumanna minki illa atyaba rihiki, mume wako asinuse kutoka kwako isipokuwa uzuri wa harufu yako. Mwanamume ameumbiwa kuona, jiweke vizuri ya kuone, sio nguo ya asubuhi ile mpaka jioni hii, hasa akizaa mwanamke, hili ni tatizo. Na wewe baba mwanamme, mwanamke ameumbiwa kusikia vilma vizuri, maneno mazuri, usiwe mtu wa kujeruhi tu maneno yako. Sasa kuyamaliza yote ili tuweke nukta, ili apatikane mtu mke rafiki, mume rafiki, mwekeane uwazi, lakini pia mjitahidi kuwa na tabia ya kuaminiana. Watu katika ndoa hawaaminiani, mke hamwamini mume hata.
Na mume hamwamini mkewe hata. Hapa ndo inapokuja ishu ya wivu, na watu wengi kupitia hili la wivu ndoa zao huvunjika. Yaani ndoa watu wanaachana huku wanapendana. Al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima kubwa. Ukimwamini mkeo ni heshima. Kuna baadhi ya watu hawaaminiani. Akitoka mke kwenda kazini, kuna baadhi ya wale wanawake wanaofanya kazi wale, mtu ni shurafa, lakini akirudi kazini ambia we subiri hapo hapo, usije ukaenda kuoga, na ukioga talaka. Hey, nisiende kuoga kuna nini? Njoo kwanza uchunguzwe. Huko ulikotoka salama, basi mtu huchunguzwa. Unanichunguza nini? Huyu mwanamke hawezi kukupenda. Wewe unaniona mimi mnyama, nikienda tu naenda zini tu na watoto hawa. Toa nguo bwana niangalie bwana. Mtu mmoja asafiri mkoani, ambia mke wake ni haramu tena, enda kukaa miezi 6. Nikija usinyoe nywele kwapa wala nywele za huko. Sasa hii tunaishi kama wanga sasa. Ambia sankinyoa kuna nini? Ambia itakuwa si rahisi kugundua. Lakini ukiacha hivyo hivyo nitagundua tu kama mwizi kapeka. Sasa we mume mchawi. Haya maisha ya kutokuaminiana ilianza magharibi huko. So hawana imani ambao si Waislamu. Kukatengenezwa kifaa ambacho hicho kifaa kikiwekwa huko kwa mama kinasoma ile tarehe ya mwisho ya watu kumiti katika tendo la ndoa. Kinachukua ile siku ya mwisho. Kwa hiyo mtu anaenda kazini, anaenda safari, akirudi, vipi baba fulani, kwema, alhamdulillah. Haya nikambe, kwanza usikae, lete kale kakipimo ketu tupime. Maisha gani haya? Kanawekwa, kanasoma ta. Aya bwana, anaenda kaoge. Maisha gani haya? Basi na wewe mwanaume unatoka, kila ukienda unaona bodaboda inakufuata. Ndio Sheikh Othman wewe anaenda darasa maskini. Na bodaboda ukipunguza mwendo unaona inapunguza. Ala. Vipi? Kumbe unafuatiliwa Sheikh. Usimame pahala. Naona mzee hapa kwa banda sielewi mtu mku pressure. Anafanya nini hapa? Ndio patakuwa penyewe. Mtu atoka mtagongwa na magari jamanini. Kwa hiyo wewe mwenyewe mpe distance kumwamini mkeo, sio kila saa unamtuhumu tu. We sijui, we sikuamini. Hiyo hisia ipo bwana. Ukitoka kama mke wangu mjanja mjanja hivi, kama hivi. Dhannu almu'minina khaira. Waumini huzaniwa mazuri. Angalia watu kusema sema ilianza tokea zamani. Sahaba mmoja ule umbea umbea, mke wangu Aisha ujue mzuri, Aisha mrembo, yani kuna watu wana hatari. Wewe unaonaje mtu alivyokuwa akianza kumkashifu? Kwa mtihani. Yani wewe unaonaje? Tamaa tamaa tu kuzungumza wake za watu. Angalia mwanamke akamwambia mume wake, wewe wewe. Tamaa zilimponza fisi. Mimi nsiojulikana sio star kati ya masahaba, mimi nsiojulikana kwa imani niliyoipata kwa Mtume Muhammad, abadan siwezi kufanya uchafu wa zinaa hata kwa bahati mbaya. Afanye Saida Aisha. Hiyo ni dhana za wanaume wengi mbovu. Hawezi kufanya Aisha. Aisha hicho kitu never, hawezi kufanya. Yule mwanamke sharifa, walia, khafifa, alima, faqiha, siddiqa, tena bintu Siddiq. We unaona mchezo. Mwanaume akapata darasa kwa mkewe, kashushuliwa, ambaye kweli hawezi kufanya. Yule walia wa Mungu bwana. Na mama Aisha akasema, mijitu isochuja akili najua mimi nimefanya haya. Hii nyumba ya Muhammad katu sirudi mpaka Allah atoe comment juu yangu. Ndo zile atayibuna watayibati zikaja kumtakasa, kuitwa yeye ni tayyiba. Na mtume wa Mwenyezi Mungu kaambiwa mpaka na kina Sayyidina Ali, hakuna wanawake isipokuwa Aisha, mpaka wahai umekoma, mtoleshe hapa bwana. Mtume asema mambo hayaendi hivyo. Mimi sikuambiwa, hasubiri uambiwe sasa. Mimi sikuona, Mungu hakusema chochote, na hata Sayyidina Abubakar mwenyewe alihisi labda Aisha. Ambia mimi hizo habari sijui. Mtume asema mimi namwamini mke wangu. Ambaye mzee keshachanganyikiwa na mapenzi. Unamwamini huyu mtoto mdogo namna hii?
Ambia nilivyompata msichana, tunavyopendana, mimi namwamini. Aisha katoka ile nyumba si kwa sababu ya Mtume, Mtume anamwamini na Mtume hajasema lolote baya. Kwa hiyo ndoa nyingi zinavunjika, watu hawaaminiani. Mwamini mke wako. Ndio maana sharia ya dini ilivyo, hatutakiwi kuivizia miji usiku, na ukirudi nyumbani utoe taarifa, mpe mtoto mzigo, mwambie peleka nyumbani wajue mzee anakuja. Hii ni sunna, ili mke kama kaka position ya kukuudhi ajiandae, ajipambe, ndo hekima. Lakini vichwa vyetu sisi vinawaza, havijai kuwaza mazuri. Yani wewe una mawazo ya kufumania fumania tu. Hata simu upigi, ngoja kaone nitawakutaje huko, nitamkutana naye, hodi hodi hodi. Tena unauliza ba fulani uko wapi, unarudi sasa hivi? Ah, mimi saa hizi bwana nimepata safari ya dharura, si wa kurudi sasa. Kumbe uko mlangoni. Afu ukija nyie mnaambiwaga ukweli nyie, hebu fungua mvunguni huko, fungua na huko darini, una matatizo gani wewe? Basi ni kukinaishe ashia kumsi matusi. Hata ile farji ya mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala ameandika dhakari itakayoingia kama hujui. Yaani mwanamke kama kaolewa, kama ameandikiwa atakutana na wanaume wawili, basi wewe utamuoa, mtaachana au utakufa akaipata ile dhakari nyingine. Jicho la kuona mchumba, mchumba si mke. Usione tu watu wanatongozana, washaziniana sana wewe. Ndio maana ushahidi wa uzinzi mshuhudie, tena si mtu mmoja, hata watatu bado. Wale mashehe wetu wa Tanga wanajua sana Kiswahili. Wakati tunasomesha someshwa katika kusoma hizo mambo ya ushahidi, basi shekhe mmoja akasema, simuone mtu katoka gesti tayari ukashasema kishazini makosa, mpaka uone kitu kimeingia pahala pake. Watu wanacheka, ambia dhahiri ndo mwasoma hivyo dhahiri, msema naam dhahir shekhe, ndo mnasomeshwa. Lakini leo hii kiona watu wameshikana tayari, shekhe, hakuna kiwembe kama yule, atumia pesa zake yule, haachi mtu yule. Imeandikiwa wangapi bwana kasomesha mpaka dakika ya mwisho, afu watu waweza wakaingia kwenye jumba hilo bovu na wanawake matata yao na wasifanye hilo jambo, hawajaandikiwa. Kisichokuwa riziki akiliki. Sasa wewe una ushahidi mke wako kaandikiwa wanaume wote wa mtaani, kila mmoja adeti naye, una ushahidi huo? Umeshaongea na Mungu ukajua hizo kadari. Kwa hiyo ghera iwemo, iwe na kustahamili, kwa sababu sisemi msione wivu. Ukizidisha wivu ndo maana hamuongei sawa, mnagombana. Watu wengi hutukana ovyo wake zao kuwatuhumu, tena hutoa maneno mabaya samanini, malaya mkubwa wewe, wewe unamuita mtoto wa watu matusi magumu kama haya, alafu umempata msichana mpaka anakuambia mi kwetu kwa taarifa yako, mi kwetu kwa taarifa yako sijafundishwa hivyo. Namaliza sasa. Siku mtu mmoja nilimuozesha binti anavaa hijabu, nimempa binti mzuri sana Kiwalani huko, nikamuozesha binti amelelewa kwenye nyumba ya juhudi bwana. Yule bwana wivu umezidi. Siku yule binti na hijabu zake kaenda kununua mafuta ya Kimbo, kesi inaisikiliza. Baada ya kwenda kununua mafuta ya Kimbo, yule bwana mbele za watu kamtia kofi. Hapa ndo unapotongozwa, wa kamtia kofi. Sasa yule binti akashindwa kustahamili, akaambia hata kama ninapotongozwa kwani chako? Unaniambia hivyo? Nakwambia hivyo, hii mali yangu, mali yako. Yule bwana kaja analia, shini nimeambia hivi. Nikamwambia hata umeambia kwani yako kweli? Yako. Yako wewe. Ndoa ilivunjika hii. Usione kama unanunua mtu bwana. Uwe na distance, uwe na heshima. Umheshimishe mke wako. Ah, mke wangu amechanganikiwa na mimi tu. Ah, wote wavimba macho, mimi ndo mjanja wake. Sikakubali kuolewa na mimi bwana. Mwanamke, mimi nimekutana na mwanamke. Baada ya kukutana naye, hebu angalia maneno haya mazuri. Kukutana naye, japokuwa hili si utaratibu. Tumekaa pale na ahli yake ofisini kwangu, anamwambia ahli yake, baba fulani, hem toka kidogo niongee neno la siri na Sheikh.
Hapa sema jambo la mwanzo ambie, nilishindwa tu kukwambia usifanye hivyo. Kuna siri gani kati ya wewe na mmeo? Ambie, na siri za ndugu zangu wagonjwa, mambo ya kwetu si lazima ayajue hayo. Nikamwambia sasa atajisikia, ananiamini mume wangu. Kwanza wewe anakuamini sana. Na mimi anajua kabisa, hata nipite katikati ya kundi la wanaume mume wangu ananiamini. Na yule bwana akajifili vizuri kweli kweli. Ni wasomi, ni watu wa nje, sio mbongo kama mimi na wewe. Kwa mbongo kingechimbika hapo hapo, ushamtaka Sheikh Osmani wewe. Umeona vitu hivyo? Sasa ili mambo yakae sawa, jitibu madonda ya tumbo yanasababisha hasira na wivu wa ovyo ovyo. Ofikiri vidonda vinaleta hasira. Anger is rules. Unaleta wivu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna dawa hii nzuri sana pia ya madonda ya tumbo, ukiitumia hasira za ovyo ovyo zinaondoka. Nzuri kweli kweli hii. Inapatikana, inaitwa Mradhu Batnia. Lakini mbali ya hivyo pia kumfanya mke rafiki, mgharamikie katika hali ya matibabu mke wako. Kuna dawa za fibroid, dawa za uvimbe hizi. Kuna ya kwanza inaitwa Mamlua, kuna nyingine inaitwa Hamilatun, kuna nyingine inaitwa Atikun, kuna nyingine inaitwa Muliat Sahal.